Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha Donna Oketch bado anazidi kudhihirisha kwamba pati yake bwana haikuwa ya kinyonge kama ambavyo mashabiki au wale timu wa upande wa pili timu Zari, kwa sababu hao ndo waliomvaa.
Timzali. Hao ndo waliomvaa.
Tukiachana na Rongolongo, timu Zari ndo waliomvaa.
Kwa sababu wenyewe ile timu wanajiamini kwamba amemwiga bosi wao. Kwa hiyo ndo maana walikuwa wanaifuatilia sana kwa ukaribu, ajue je itakuwaje, hata itapendeza zaidi ya boss lady au itakuwaje. Kwa hiyo walikuwa wanafuatilia, walipokuja kugundua kwamba hii party haijawa na amsha amsha kulingana na wao ulivyojiongeza kwamba hii party imezidiwa amsha amsha na party ya Zari the Boss Lady. Kwa hiyo ikabidi watoe neno. Wao ndio wamemshambulia, lakini party ilikuwa party moja makini sana.
Na anadhihirisha mwenyewe.
Yeye mwenyewe tu ana kwanza watu ambao tumeona na video nini, watu walikuwa na vibe, sio kwamba walikuwa wamepoa utafikiri kwenda kuangalia mgonjwa, walikuwa wako moto.
Watu walienda kuangalia mgonjwa kile.
Unajua wanakuwaga huwezi kufika hapo kwanza unakaa tu vipi hali yako? Yaani wamepoa wote yani. Utapona tu, jikaze, unajua, au unaenda kumfariji mfiwa. Kwa hiyo inabidi muwe wapole kulingana na mudi mlioikuta pale. Na unaweza kukuta unaenda kwa mgonjwa alafu alafu kafika tu ni aje?
Habari za hapa jamani. Ni kazi ya
Vipi wewe? Alafu mtu aenda kumwangalia kuangalia wagonjwa.
Unasema ni kazi ya Mungu jamani.
Haina, inabidi wewe uendane na mudi iliyopo. Sasa kwenye mudi ya Tanasha ilikuwa ni moto. Watu walikuwa na vibe, yani kila
Niliona masauti pale wana amepiga show ya ukweli bwana.
hatari sana hapo. Tanasha pia alimwona anaimba nini. Kwa ilikuwa ni vibe la kutosha, lakini sema tu ndio hivyo, huwezi kukubalika kwa kila mtu.
Ya, lazima
Yani kuna watatokea tu wapinzani, yani wao hawakosi.
wakakosekana sio?
Hawakosekani.
Sasa Tanasha hapa ameweza ku posti picha ambayo inamuonesha yupo yeye Jamal Gaddafi pamoja na huyu Jocelyn Montenegro anaitwa Montenegro.
Montenegro.
Montenegro. Huyu ni rafiki yake sana bwana.
Ya sana sana.
Inaonekana sijui ni ndugu yake kabisa.
Inawezekana kwa sababu hata kwenye ile siku ile ya Sabasaba, ile siku ile ana siku yake ya kuzaliwa alikuwa naye huyo mdada huyo. Kwa maana yake oga inaonekana ni washikaji sana au ndugu yake.
Okay. Rafiki yake sana, washikaji wa karibu au ndugu yake kabisa.
Kwa wanaomfahamu basi watatuambia kama ni ndugu yake au rafiki yake.
Sasa Tanasha baada ya kuposti hiyo picha akaja akaandika kwamba what a party, what a party. Oh, akasema kwamba my oh my, oh my, my oh, oh, anasema my oh my.
Oh my my. My oh my.
Tanasha bwana ana njonjo, ana mbwembwe.
Ya hatari sana. Oh, my oh my.
Kwamba what a party, my oh my. Huge thanks to everyone that pulled up. Anasema kwamba you all don't know how much it meant to me. We pulled it off. It was success. The energy was real. Support was amazing. Nawapenda sana. Kwa wale ambao kidogo Kiswahili ndo lugha yetu ya taifa, basi hapa kwa Kiingereza sisi kwa vile ni Wakenya, tujivike uraia kwa muda wenyewe.
Kabisa.
Hapa anamaanisha kwamba kwa kweli party ilikuwa ni amazing, na anasema kwamba shukrani kubwa ziende kwa kila mmoja ambaye alifanya hilo kuwa, na anasema kwamba kwa kweli hamfahamu tu kwamba hii ina maana gani kwangu. Anasema tuliamsha dude na tulifanikiwa kwa kweli. So anasema kwamba ile nguvu ilikuwepo ya ukweli na support kutoka kwa mashabiki ilikuwa ni amazing, yani ilikuwa ni ya kushangaza.
Ya kushangaza, ya kustabisha.
Na anasema kwamba anawapenda sana. Alafu akaweka pale kimoji fulani cha mwanamke anadunda dunda na nini, love na tu love love kama tote. So tena njonjo za wanawake bwana.
Ya lazima.
Mtoto mjini amefurahia.
Amefurahia. Kwa wale ambao wanasema pate kwa kafurahia yeye, maanake kile alichokuwa ametarget kimetimia.
Yeah, so anasema kwamba we pulled it off and it was a success.
Kwamba
The energy was real, support was amazing.
umeona?
Sasa mnataka nini sasa?
Yani maanake yeye ni kile unajua tunachoangalia kama hata kama alikuwa ni kama ni biashara basi kapata faida. Kwenye show yake maana kafanikiwa kile alichokuwa ametarget amekipata.
Hawa wanatudanganya.
Ya anaweza amua tu kusema vile, lakini inaonekana unajua kama umekula losi, hata kama ni losi ni kidogo sana au karudisha hela yake.
Wewe unaaminije? Wewe unaamini?
Mimi naona kama karudisha hela yake.
Pesa karudisha.
Karudisha pesa yake kama alikuwa amekodi ule ukumbi nini kila kitu sherehe nini, na wale unajua wale ma celebrities wengine labda huenda aliwalipa kidogo nini. Kwa huenda kila kitu kimebalance. Ukiona mtu anaandika jumbe mara mbili mbili, unajua kashukuru mara ya kwanza Insta story, tena kaja kurudia tena kapost kina Jamal Gaddafi na hiyo kina Jocelyn. Manake yani kile kitu yani amefurahia.
Unaona jana hakutaka kupost mapema kwa sababu alikuwa amechoka, ni unajua mambo ya show nini, afu ikabidi apumzike kidogo, ameamka, muda umeenda, akabidi aanze kuposti au kuambia mashabiki zake bana, mambo yalikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Kinachoendelea ni nini?
Kinachoendelea, msione nipo kimya mkisaba nilichalala, hapana, nilikuwa nimechoka na mambo yalikuwa ni burudani.
Kwamba kaisi?
Nilichalala, yani hakukuwa na mtu. Kulikuwa tuna watu wanaweza kusema mbona nilikuwa naona watu wasanii, mimi hata sijaona kitu chochote. Unaona, sasa kuna wale watu waga wana maneno sana. Na mimi sijaona kitu chochote bana, si ni nini, watu wasanii wenzake. Lakini show ilikuwa ni ya moto.
Yeah, show ilikuwa ni ya moto bwana.
Ilikuwa nzuri sana.
Hapa naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Wao hapo, huyu hapa akaweka maemoji fulani ya love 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 kusema kwamba Slay Queen. Kwa sababu kwamba you killed it Donna, congratulations. Kwa sababu kwamba party was amazing. Hao ni watu ambao walikuwepo.
Waliokuwepo.
Yeah, huyu hapa anasema kwamba you killed it Donna, congratulations. Alafu akaweka vimoji fulani vya love fire. Kwa sababu kwamba party was amazing. Kwa sababu kwamba unanipa raha sana. Tunahitaji sasa our new music.
Okay.
Sasa hapo ndo patata.
Kwenye ngoma mpya.
Kwenye ngoma mpya hapo.
Hapo ndo pa moto.
Tushafungwa moto, tushafungwa kamba.
Yaani hapo kuja itoke.
Tanasha toa muziki mpya bwana.
Mashabiki zako wanataka hicho kitu, na ukisikia mashabiki wanaongea sana, inabidi waachie, kwa sababu unajua sisi wasanii, unajua kibongobongo ni maana wasanii wengi sana wameweza kuachia ngoma za mwisho, yani za mwisho wa mwaka hizi za kufunga. Nimeona nani, nimeona Roma, nimeona Stamina, nimeona yani wengi sana.
Yani kila mmoja huu mwisho wa mwaka sasa, na wewe jana ulisema anajitahidi kila mmoja kukusanya tu mabegi kidogo, twakwenda nato kule mwaka 2021.
Huwa amalize. 2021 tunawaanzaje? Au kwamba huu mwaka niliingiza kiasi gani cha pesa?
Tusisingizie mambo kila kitu corona.
Ya, kwa mfano kama bongo bongo sisi tunashukuru Mungu bana. Unajua hili swala liliisha mapema. Kwa wasanii msije wakaanza kusingizia, oh mambo si corona ilikuwaje, ili yani karudi, vitu kama vile. Umeona? Kwa hiyo wasisingizie. Inabidi tukubali ishaisha hii na mambo mengine yaliendelea. Kwa hiyo Tanasha pia tutakuwa achie ngoma.
Huyu hapa anasema kwamba Motorio, kwa sababu kwamba sweet, kuna sababu kwamba Hamsa. Mwingine anasema kwamba Donna you look great my love. Kwa sababu kwamba umependeza sana mama JR. Kweli we dada ni mrembo sana. Mimi nakupenda mno Tanasha Donna Oketch. Comment kama hizi ndo Zari sasa anasema yes.
Hizo ndo comment nzuri, ndo comment nzuri hizo.
Hizi ndo Yeah, hizi ndo comment safi.
Sio kupondea.
Mwingine anasema kwamba my family. Kwa sababu kwamba keep pushing. Kuna mwingine anasema kwamba you all are looking good bomb. Kwa sababu kwamba pongezi sana kwako Tanasha. Anasema kwamba hello my friend, my name is Rosie, I'm from Mombasa. Natafuta boyfriend wa kuishi naye. Tukielewana tukuje kuwa husband and wife. A man must awe mkweli, mwaminifu. Mimi nina kazi yangu kwenye logistic company moja hivi iko hapa Mombasa. Please kama uko tayari DM me nikupe mawasiliano yangu. I'm very very serious on this. Hey!
Madada siku hizi wameamua kutafuta nani wanaume mtandaoni.
Hey!
Sometimes unajua kuna mtu yuko serious kabisa yani, alafu watu wanakuwa washazoea kwamba huwa ni jokes tu yani.
Wanatafuta followers.
Anatafuta tu followers, lakini kuna mtu mwingine anakuwa anamaanisha kabisa.
Hey.
Kwa hiyo hapo mdada ambao mko karibu na mpo Mombasa, na mimi nitajitahidi nimcheki baadaye DM, tuone tunajengaje haya maswala haya.
Mombasa Kenya. By the way anaitwa Beautiful TZ. Sasa Beautiful TZ tena Mombasa.
Kwa Mombasa TZ.
Hao wameenda kufuata kazi.
Hao ndo anatafuta mshikaji huko Mombasa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.